Uislamu hii wanafanya kwa makusudi, sio kwa bahati mbaya. Sasa ni juu ya raia watambue kwanza. Kama hawakitambua au wakatambua, baada ya kutambua wakafanya dharau, watakaoumia zaidi ni wao. Kama vile Kenya waliosimamia ile balaa yote mpaka Kenya ikaingia matatizo. Wapo, lakini raia ndio hawana mikono, raia hawana miguu, raia nyumba zao zishakufa, wake zao washauliwa, raia wao tayari washaumia, walioumia ni raia. Lau wangejua raia kwamba njia hii tunaotengenezewa na hawa wanatuambia tupingane na hii serikali, basi hawa wanaotutengenezea njia hii ni kwa maslahi yao wao, sisi tutapata hasara tu, na wakajizuilia, basi ingekuwa moja kwa moja raia wangekuwa amo ndani ya hali nzuri, wangeweza kufanya mambo yao kama kawaida. Na Tanzania vile vile, ikiwa raia hawakutaka, hawakujua au wakawa wazembe, wakawasikiliza watu hawa ambao wanaotaka kutugawa kupitia dini. Tena huyu askofu kasema mambo ya hatari sana, askofu, na hatari sana. Hata huko Kenya ilivyotokea, kwani walioshiriki zaidi katika balaa hilo walikuwa maaskofu. Yeye mwenyewe rais wa nchi alihisi kwamba watamsaidia, akawaita karibu sana, lakini matokeo yake hakupata msaada kwao, mpaka mambo yakaingia ndani hatari. Kwa hivyo tunasema na hii balaa sio iko kwa maaskofu tu, hata baadhi ya mashehe wanatumika. Hauwezi ukawagawa watu kwa kutumia chombo kimoja tu. Watanzania leo huwezi ukawagawa eti kwa kutumia mapadri tu, mapadri tu, mapadri. Lazima utumie na Waislamu wenyewe, kwa sababu katika mapadri wako mapadri wasiojitambua, wako maskofu wasiojitambua, na katika Uislamu wako masheikh wasiojitambua. Kwa hivyo lazima upate hawa ambao hawatambui, uwatumie, halafu uwagonganishe, upate kupita baada ya hawa watu kuuana. Padri anasema, askofu anasema, huyo anasema yeye aliwaamini sana Waislamu na yeye aliwaona Waislamu ni watu wa kweli.